Harmonize leo siku ya Jumatano ana tukio lake kubwa pale Mbagala, tukio ambalo linalenga kurudisha kwenye jamii, giving back to the community, na amekuwa akilisema hili kwa siku kadhaa. So finally siku yenyewe imefika na tayari leo atakuwa akifanya press conference na waandishi wa habari na anasema anataka waandishi wamuulize maswali yote kabla ya kuelekea kule Mbagala. Sasa amepanga naona kutoa zawadi ya pikipiki na bajaji kwa watu ambao pengine watabahatika, kwa sababu kuna hii video aliyoshare kwenye peji yake ya Instagram. Hapa inaonyesha pikipiki na bajaji zikiwa zinafunguliwa na kuunganishwa, kwa sababu zinakuja zikiwa separate, so wanaziunganisha zikiwa bado mpya kabisa.
Baba ndo mpya zitoka kwenye box eh? Ndo zinafungwa. Shi.
Wewe sasa hivi ungeweza kufungua difu.
New kabisa.
Mzee anga ase viuno vinauma.
Saidi. Saidi. Hii mpya.
So baada ya kushare video hiyo, Harmonize ameandika, ninaposema vitu vizuri vianze home, basi namaanisha kwa kiasi kikubwa sana natambua jinsi mtaa unavyonisapoti. Hata huu ubishi nilionao nyinyi ndio mnanipa jeuri siku zote, mkirogwa mkaamua kunitupa sitakuwa Konde Boy tena, ni vile tu kuwaroga wote ni ngumu, na hapo ndipo ninapoponea. Mpo wengi sana mnaoniunga mkono. Anyway, kesho Mbagala ni muziki na maokoto. Fika mapema pale za KM, mwanangu wa bodaboda na bajaji, nyinyi ni kama wazazi wangu, kesho na wafurahisha. So ndo hivyo, inaonekana hizi ni bajaji na pikipiki ambazo wanapanga kuzitoa leo hii pale Mbagala kwa wale ambao wanafanya kazi ya bodaboda, lakini pia wanaofanya kazi ya bajaji. Shoutouts kwake kwa kuweza kuwa na idea kama hizi za kurudisha kwa jamii, ni kitu kizuri sana. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get